Naam, sehemu tano muhogo ukiwa ndani ya kitumbua ukamshika mwanaume dudu italala ghafla, hawezi kuendelea kufanya mapenzi. Ni muhimu sana kujua kwamba muhogo kama utakuwa ndani ya kitumbua chako wewe mwanamke, alafu ukamgusa mwanaume katika hizi sehemu tano, fahamu kabisa kwamba mwanaume hawezi kuendelea kufanya mapenzi na dudu yake italala ghafla kwa sababu ya kukosa hisia, kwa sababu pia kumshika katika hizi sehemu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama muhogo ukiwa ndani ya kitumbua alafu ukamgusa katika hizi sehemu mwanaume, fahamu kabisa kwamba mwanaume hawezi kuendelea kufanya mapenzi. Sehemu ya kwanza, kuingiza kidole kwenye sehemu ya jicho la mwanaume. Ni vizuri zaidi kufahamu kwamba mwanaume rijali hawezi kuendelea kufanya mapenzi, hata pia muhogo utaweza kulala ghafla, kwa sababu kama utamgusa katika sehemu ya haja kubwa mwanaume lazima hisia ziweze kukata. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hii ni sehemu mojawapo ambayo kama utaingiza kidole katika sehemu ya haja kubwa ya mwanaume, mwanaume rijali hawezi kuendelea kufanya mapenzi na pia muhogo utalala ghafla. Na pia sehemu ya pili, kugandamiza kifua kwa nguvu. Ukweli ni kwamba sisi wanaume huwa hatuna nguvu kifuani kama wanawake, hivyo unapomshika mwanaume kifuani ukagandamiza muhogo ukiwa ndani, ni rahisi muhogo kulala ghafla kutokana kushindwa kustahimili uzito wa mwanamke au uzito wa mikono ya mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama muhogo utakuwa ndani alafu ukagandamiza kifua cha mwanaume, ni rahisi muhogo kulala ghafla. Na pia sehemu ya tatu, kushika pua. Hii pia ni sehemu mojawapo ambayo kama utaishika vibaya, hususan tundu za pua, lazima muhogo usinyae ghafla kutokana na mwanaume kukosa pumzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua pia hii sehemu mojawapo pia inafanya mwanaume kuweza kukosa au hamu ya kuendelea kufanya mapenzi ukata hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo kitu. Na pia sehemu nyingine, kushika makalio ya mwanaume na kuyapiga piga. Hapo mwanaume rijali atashtuka na hata muhogo utasimama ghafla, kwa sababu ni sehemu ambayo hautakiwi kuigusa kwa wewe mwanamke. Kwa hiyo kama utagusa sehemu ya makalio ya mwanamume, ni kwamba mwanaume atashtuka na pia muhogo utalala ghafla, kwa sababu unakuwa umeshika katika sehemu ambayo sio sahihi. Na pia sehemu nyingine, kushika mbavu. Mbavu za mwanaume zina hisia, ila kama utazibana kwa nguvu, muhogo wa mwanaume utasinyaa ghafla kutokana na kukosa pumzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Unatakiwa ufahamu kuna sehemu ambazo kama utamgusa mwanaume atakuona kama ni jini aliyetumwa kuja kummaliza mkiwa kwenye faragha, kwa sababu ni sehemu ambazo mwanaume huwa hatakaji aweze kuguswa, au kama utamgusa ni kwamba utaonekana kwamba wewe ni jini unataka kumuua. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ni sehemu ambazo, kwa hiyo unatakiwa kufahamu kwamba hizi ni sehemu ambazo ni hatari sana. Kama unamgusa mwanaume ni kwamba ni rahisi mwanaume kuweza kukosa hisia au muhogo kulala. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa pamoja na video za kutombana pamoja na ushauri. Unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736 ili uweze kupata video za kutombana.